Huko Zanzibar kunafanyika warsha kwa waandishi wa habari juu ya dhana nzima ya uchumi wa buluu. Mtumwa Saidi yupo kwenye warsha hiyo na tunaungana naye hivi sasa kutoka huko Zanzibar. Mtumwa, nini kwanza kimesukuma Serikali ya Mapinduzi kuja na mpango huu wa kuwakutanisha waandishi wa habari kwa ajili ya ajenda hii ya uchumi wa buluu?
Asante sana Raymond. Kilichofanya serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa kukutanisha waandishi wa habari katika warsha ya siku moja kuhusiana na sera ya uchumi wa bluu, ukizingatia kwa sasa sera ya nchi ni sera ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2026 inatazamiwa sera hii ya uchumi wa bluu kuchangia pato la taifa kwa asilimia 60. Kwa hiyo ndio kama waandishi wakiwa kama wadau wakubwa katika jamii, ni vyema wakawekwa kitako kufundishwa masuala mbalimbali ya uchumi wa bluu na namna gani wananchi wanaweza kuifikia na kufahamu zaidi katika nyanja mbalimbali. Lakini pembeni yangu ninaye Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Dr. Aboud Jumbe, ambaye atatupitisha kidogo kuhusiana na dhana nzima ya uchumi wa bluu na kwa nini wamewakutanisha waandishi wa habari.
Asante sana. Leo ni miezi 6 baada ya mkutano wa mwanzo wa Jukwaa la Wahariri uliofanya hapa Zanzibar mwezi wa Machi mwaka huu chini ya Mheshimiwa Rais wetu, na leo tumekutana kuangalia katika programu yetu ya mahusiano, mashirikiano na katika maeneo gani ambayo tumefanikiwa, changamoto zilizopo, majadiliano na mahusiano mbalimbali baina ya wizara na waandishi wa habari. Lakini pia tupo katika ule mpango wa utekelezaji wa uchumi wa buluu katika maeneo ya utalii, uvuvi, mafuta na gesi, usafiri wa baharini, nishati, lakini pia swala zima la uratibu, hifadhi ya mazingira na maeneo mengine. Kwa hivyo leo tumekutana tena na wenzetu wana habari katika kujenga uelewa wa mafanikio ambayo tunayo, changamoto, lakini pia kuangalia mustakabala wa pamoja, vipi sisi wizara na waandishi wa habari tutaendelea katika kutekeleza mipango yetu kwa pamoja na katika lengo la kuelimisha na kuwafahamisha wananchi kuhusiana na hali ambayo tunayo, hatua ambazo tumefikia, changamoto na dira nzima ya uchumi wa buluu kwa hapa Zanzibar.
Na kwa sasa tuko katika hali gani katika masuala mazima ya uchumi wa bluu kwa uvuvi, mwani na masuala mengine?
Tunatekeleza kwa kiasi kikubwa sana. Tuna ile program ya Uviko 19 ambayo tupo katika hali nzuri ya ununuzi na ugawaji wa boti, boti za uvuvi, boti za mwani, lakini pia tupo katika ugawaji wa vifaa vya mwani kwa wakulima wa mwani. Tunatengeneza miundombinu ya madagaa, na kwa ujumla tuna hii program ambayo leo imetuweka hapa, program ya uelewa na ufahamu katika swala zima la uchumi wa buluu.
Asante sana Raymond, hayo ni maelezo kwa ufupi tu kutoka kwa Katibu Mkuu kuhusiana na masuala ya uchumi wa bluu na kuwafunda waandishi wa habari kwenda kufikisha ujumbe kwa wananchi waweze kuifahamu zaidi na namna gani serikali ifikapo mwaka huo kuweza kuchangia pato hilo la taifa kwa asilimia 60. Kwako Raymond.